Kuinuka tena. Naongea na wewe, sema ibada ya kuinuka tena. Sema ibada ya kuinuka tena. Sema hii ni ibada ya kuinuka tena kwangu. Tafsiri yake ni kusimama mahali ambapo itakiwa usimame. Sema ni kusimama mahali ambapo itakiwa usimame. Kuinuka tena maana yake, tafsiri yake ni kumiliki mahali ambapo itaka umiliki. Haleluya. Kuinuka tena tafsiri yake naona ni kwenda viwango ambavyo itaka uende. Semeni, nisikilize vizuri. Mwangalie jirani yako, mwambie wewe ndoto yako iko wapi? Mwambie tena ndoto yako iko wapi? Haleluya. Tusome kitabu cha Mika 7 mstari wa 8. Usifurahi adui yangu, usifurahi juu yangu, ewe adui yangu, niangukapo nitasimama tena. Haleluya. Haleluya. Umesikiliza, tunaposema kuanguka usifikiri lazima uanguke ujigonge. Kwa mfano, ulikuwa na fedha, semeni, umeenda fedha zimeanguka pa kwenye mikono yako una kitu, semeni. Tafsiri yake Mungu anakuambia fedha ambayo ulipoteza kwa njia ya kutojua, kwa njia ya kichawi, Mungu anakwenda kukusimamisha tena katika miliki wako kwa jina la Yesu na hai. Afya ambayo ulipoteza kwa ugonjwa wote, Mungu anakwenda kuisimamisha tena kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Kibali chako ambacho kilipotea kwa ajili ya maneno ya watu kinakwenda kurudi tena kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti na hai. Nasema leo unakwenda kuinuka tena kwa jina la Yesu. Unakwenda kusimama tena kwa jina la Yesu na hai. Anasema usifurahi juu yangu, ee adui, niangukapo nitasimama Anasema nitasimama Nitasimama.
Tena. tena.
Ulikuwa na mawazo, semeni, lazima nitapambana, semeni, lazima mjini nimiliki kiwanja, semeni, nitapambana, lazima nijenge. Kila unapopambana, semeni, mambo yanatokea mabaya mabaya, mpaka umejikatia tamaa, unadhani ya kwamba utaishia kwenye nyumba za kupanga, semeni, umejikatia tamaa, unadhani ya kwamba waliomiliki viwanja wametumia uchawi, semeni. Sikiliza nikwambie, Mungu anakwenda kukupa nguvu leo. Unakwenda kumiliki tena kwa jina la Yesu. Unakwenda kumiliki tena kwa jina la Yesu. Kila unapopita maguano, imefika masaa Mungu anakwenda kukudhihirisha. Mungu anakwenda kudhihirisha nguvu. Mungu anakwenda kudhihirisha uwezo. Mungu anakwenda kudhihirisha mamlaka. Niseme nisiseme, uliopoteza tumaini, Yesu ni tumaini lako. Uliopoteza mwelekeo, Yesu ni mwelekeo wako. Uliopoteza ufunuo, Yesu ni ufunuo wako. Uliopoteza msaada, Yesu ni msaada wako. Uliopoteza neema, Yesu ni neema yako. Uliopoteza furaha, Yesu ni furaha yako. Uliopoteza kibali, Yesu ni kibali chako. Uliopoteza mamlaka, Yesu ni mamlaka yako. Uliopoteza utukufu, Yesu ni utukufu wako. Uliopoteza mtaji, Yesu ni mtaji wako. Kwa jina la Yesu aliye hai. Hebu piga makofi na vigelegele. Usifurahi ewe shetani, usifurahi ewe mchawi, niangukapo nitasimama tena. Haleluya. Kuna watu wanajipongeza kwa amekwisha yule. Haujaisha, nikwambie. Sema mimi sijaisha. Kuna tofauti kati ya kufa na kuzimia. Kwamba nizimia tu. Haleluya. Ukitaka kuinuka tena, sema nikitaka kuinuka tena. Jambo la kwanza lazima imani yangu ikubaliane kuwa haya ni majira ya Bwana kunipeleka hatua nyingine. Hauwezi ukainuka. Hauwezi ukainuka. Sema hauwezi ukainuka kama wewe imani yako imechoka. Sema ukitaka uinuke lazima imani yako, mawazo yako yawe na mtazamo wa kiwango